Moja ya familia ya eneo la Nkoroi, Kaunti ya Kajiado, zilizoathirika na bomoa bomoa kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili ya SGR leo imemfukua na kumzika tena jamaa yao ambaye kaburi lake lilisemekana liko kwenye ardhi iliyolengwa.
Wakati huo huo, familia hiyo ambayo sasa inaiomba serikali iharakishe utoaji wa fidia, kwani inasema kwamba haina makao kwingineko.
Japo waliwahi kumzika jamaa wa familia hii eneo la Merisho huko Nkoroi, ingali wangali na huzuni. Hii ni mara ya pili kwa mazishi ya mzee Charles Ngugi kuandaliwa baada ya kufanyika kwa mara ya kwanza miaka 2 iliyopita. Familia hii imeishi hapa kwa miaka 30 na ni moja ya zilizoathiriwa na ubomoaji uliofanyika kwa ajili ya awamu ya pili ya ujenzi wa reli mpya SGR. Leo wameufukua mwili wa Charles Ngugi Kung'u na kuuzika tena.
I lost my dad in 2017 in mind that we were going to be compensated. In 2019 we have lost our land, waiting for the compensation. We have exhumed him.
After they demolished our houses, our house on Friday, we were like, how will they come again and exhume my father who is 6 feet already? How will that picture be? And we already had some rumors. Someone in Kandizi was evacuated. That excavator came and evacuated his body with his bones together. How it will be so painful for us. We couldn't take it.
Wanasema wamekuwa wakisubiri kulipwa fidia na serikali, lakini imechukua muda mrefu na kufikia sasa hawajapokea chochote.
When he died 2 years ago, we buried him away from where we thought the SGR would pass, because that's where the red flags were. But later, because of the alignment of the railway, they brought it a bit up and then passed through where the grave was. So for the last 2 years, this family has been going to National Land Commission, to Kenya Railways, to all the offices to make sure that they are compensated.
Doreen Majala, NTV.